Uko sawa kabisa mwanangu. Haya, mtunyi yuko wapi?
Oya babu. Huwezi amini mimi mpaka nakufuata kwako. Ude sijui msimu, sijui jini, sijui dude la aina gani rafiki yangu mimi hata sielewi. Alikuwa pale pale. Eh? Pale pale mimi nimemwacha mimi pale.
Ukiangalia hamna sipo ilipotoboka, hamna sipo bovu bovu. Mtu asema pale, wewe mwanangu una wengi sio bure. Umenifuata home. Umeelewa? Ulivyonifuata home mwanangu, cha kwanza nilivyoona kwa mwanangu kanifuata afu kaniambia habari za demu. Mimi nikajipanga. Basi sawa, sawa. Cha msingi mwanangu, nakuona uko sawa. Cha msingi tukae pale tuyajenge. Njoo tuyajenge mwanangu, tuyajenge hapa rafiki yangu.
Aisha.
Ukiendelea kumsaidia Kunte nitakuua, na marufuku kumvutisha bangi. Muache Kunte kama alivyo. Nitakuja kukumaliza siku moja tu. Sawa?
Yaani kweli kasababisha miote haya. Yaani hapa jinsi ninavyojisikia. Hapa nikipata soda baridi, I see.
Naitwa Aisha binti Sultani, na hii himaya yote unayoiona ni ya kwetu. Nimetokea kukupenda, nakupenda, nakupenda.
Bwana. Saa 5 bosi alinipigia. Miss call 4. Nipigie. Hello boss.
Halo.
Habari yako?
Salama.
Samahani bosi. Nilikuwa mbali na simu. Kuna dharura tu ilikuwa imejitokeza. Na naomba nitakapofika kazini hapo ndio nitakueleza vizuri.
Wala usijisumbue, kwa sababu nilivyokuwa nakupigia simu saa 12 ni kwa ajili tu ya kukukumbushia kwamba uwahi kazini, na ratiba ya kazi nadhani nilishakupa kwamba tunaanza kufungua ofisi saa 2 asubuhi. Kwa hiyo nilivyoona kimya nikakupigia kama mara 5 mara 6, nikaona haupokei. Ile nafasi yako nimeshamreplace mtu mwingine na ataifanya kazi ile ambayo ulitakiwa ufanye wewe. Na unaonekana hauko serious, kwa sababu mtu ambaye yupo serious lazima achunge muda na awe na nidhamu. Kwa kuzingatia wewe ndo kwanza ulikuwa unaanza kufanya kazi, ulitakiwa leo ripoti kwa mara ya kwanza, lakini umeshaonesha dalili mbaya. Kwa hiyo unaweza ukasevu nauli na muda kwa kutokuja huku, ukatulia tu nyumbani ukaendelea na shughuli nyingine ndogo ndogo. Ile nafasi tena haipo.
Oya, Chris. We Chris. Sasa mbona naona babu unakimbia vipi? Chris, fungua mlango bwana huo.
Ah.
Acha mambo ya kijinga bwana.
Wewe Kunte. Mwanangu mimi siwezi kufungua mlango mwanangu. Wewe nenda bwana. Yule mdada ni jini rafiki yangu. Alikuja jana kwangu usiku akanipa kibano kikali sana. Akaniambia mwanangu, nikusaidie tena rafiki yangu. Sasa jinsi ulivyokuja Kunte, unataka utafute matatizo hapa Kunte. Wewe nenda tu. Ondoka Kunte, sikutaki nyumbani kwangu. Wewe ondoka bwana, kwa sababu rafiki ufe mimi na wewe bwana, ondoka bwana.
Sawa, nimekuelewa. Basi fungua basi mlango nikueleweshe kitu. Acha basi.
Mimi sitaki Kunte. Sitaki kabisa yani. Sitaki karibu na wewe rafiki yangu. Ondoka nyumbani kwangu, ondoka Kunte, sitaki. Kunte mwanangu, ondoka, naweza kufungulia mlango. Kunte ondoka kwangu, sikutaki tena rafiki yangu.
Oa Chris. Chris.
Oa Kunte, ondoka mwanangu.
Fungua. Sema fresh. Fresh sema.